Mambo vipi mtazamaji, heri ya sikukuu zote za Christmas na mwaka mpya. Tunaendelea kuwaletea kile ambacho kinajiri mezani kwetu, lakini tunawatakia kila la heri mwaka 2022. Na leo niko na binti ambaye amefanyiwa ukatili kidogo, na binti huyu alifukuzwa akawa na randaranda kutokana na matatizo alionayo. Kwa hiyo kukawa na wadau wanaotufahamu wakawa wametupigia kuweza kumsaidia binti huyu. Niko naye, tutakwenda kuzungumza naye. Lakini bwana, mwaka 2022 usikubali kuwa mnene kupita kiasi. Hebu angalia picha zangu hapo, nilikuwa na kilo 96 na sasa nina kilo 72. Kupungua inawezekana. Hakuna kwamba sisi wote kwetu ni wanene. No. Hata mimi kwetu ni wanene, wanene kweli kweli, na mnazijua shape za Kichaga. Tunanenepa ile bu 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 hivyo. Lakini unavyojitahidi wewe mwenyewe kupunguza mwili wako ndivyo utakavyopungua. Kwa hiyo mimi nimepungua kutoka kilo nyingi, nimekuwa na kilo hizo na ninajitahidi sana nisiongezeke tena. Kwa hiyo ninachokifanya si kwamba najua nimekula kula sana. Kwanza unajua kinachofanya watu wanenepe ni ule uchafu kwenye utumbo mpana. Unakula chakula kingi labda nusu kilo ya kitu, alafu unakwenda kujisaidia, ile haja kubwa haifiki hata robo ya kile ulichokula. Kwa hiyo lazima uongezeke. Lakini pia kuna madhara ya kunenepa sana, kwa sababu pia unaweza kupata saratani ya utumbo mpana, unaweza ukapata pressure, magonjwa hayo yani yanayotokana na unene unene. Kwa hiyo tupambane, usikubali kunenepa kupita kiasi. Kuna watu wengi sana ambao wametumia hii Nifo Slimming na wamepungua, yani wamepungua. Wengi sana wamepungua. Mimi ni mfano mmoja, lakini kuna wengi ambao wamepungua. Wanaume, wanawake, watoto, inapunguza sana. Na kwa mtoto ana kipimo chake, mkubwa na kipimo chake. Kwa mfano mimi nilivyokuwa na kilo 96 nilianza kutumia, na natumiaje, naomba unisikilize. Kwanza wakati unaanza unatumia kijiko kidogo cha chai kwenye maji ya baridi. Ukishaitumia hii asubuhi ukiamka utadetox, utaondoa uchafu kwenye utumbo mpana. Kwa hiyo unaweza ukaenda haja kubwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwa nini inaendelea, unakunywa maji ya baridi sana, unakwenda kazini. Mpaka tena jioni unaendelea. Kwa hiyo ukijiwekea msimamo kwamba mwezi mzima nitakuwa natumia kila siku, unajipa saa moja tu ya ku detox na kwenda kazini. Kwa hiyo mimi ninachokifanya, sinywi sasa kila siku tena. Nachokifanya nikiona leo nimekula kula mchana makitu, usiku nimekula, yani nimekula kula sana, nachukua kijiko changu cha chai nusu kijiko, nakoroga kwenye maji ya kawaida na kunywa na lala. Nakuwa nimeshamaliza shughuli zangu zote, wakati naenda kulala ndio nakunywa. Kwa hiyo nikiamka asubuhi nakunywa glasi 2 za maji ya uvuguvugu na detox, afu nikitoka nakuwa mwepesi, akili yangu inakuwa imechangamka. Kwa hiyo ninatumia hii, lakini pia ninatumia Nifo Miracle Chai ili nisipate vidonda vya tumbo, kwa sababu najua hii inaondoa uchafu wote kwenye utumbo. Kwa hiyo ikishaondoa uchafu, kama hautakula vizuri unaweza ukapata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo nakula na kunywa Miracle Chai. Na kipindi cha nyuma nilikuwa na ulcers ambazo nilienda mpaka nikapimwa na ile endoscope. Lakini sasa hivi mimi ni mzima, nakula unga wa dagaa kama kawaida, nakula maharage vizuri, na sio mimi tu, na wateja wetu wengi tu wametumia na sasa wanaendelea vizuri. Wengi tu akiwemo mamangu mzazi. Mamangu mzazi mimi ana tatizo la sukari, lakini pia pressure, lakini ana vidonda vya tumbo vilikuwa vinamsumbua sana kiasi kwamba wakati mwingine alikuwa anatapika mpaka matapishi yamechanganyika na damu. Lakini pia miguu, ni mamangu umri umeenda. Wewe fikiria mimi na zaidi ya miaka 40 na mamangu alizaa watoto 9 na mimi ni wa 9. Na yeye yupo anafanya kazi zake vizuri. Kitu asichokipenda sasa hivi sana ni Miracle Uji, kwa sababu anasema hashibi. Yaani akinywa Miracle Uji anakula chakula hashibi, na mimi napingana naye kwenye kunenepa. Kwa hiyo mamangu anaendelea vizuri, anakula dagaa sasa, anakula maharage, anakula ndizi, alikuwa hawezi kula kabisa, anakula ndizi, yani anakula chochote kile, haumwi tena vidonda vya tumbo. Pressure yake iko nomo, sukari iko sawa. Ananiudhi kitu kimoja tu mamangu, nikimpelekea haya makopo 10, akikutana na mtu njiani anatembea na dema dema kiuno, miguu, anamwambia twende, twende nikakupe dawa.
Kwa hiyo anakuwa anagawa ile chai yake, anagawa. Anagawia kila mtu. Kwa hiyo nikamwambia sasa mama, inabidi uwe na wewe unauza. Kwa hiyo mamangu naye anauza chai kule kijijini Marangu. Okay. Niko na mrembo hapa. Lakini pia kuna watu wametumia sana message wakitaka kujua ngozi yangu natumia nini. Ngozi yangu natumia mafuta ya ng'ombe yaliyochanganyika na mlonge na avocado, lakini pia ninatumia mask usoni kwangu mara 3 kwa wiki. Hii mask inatoka nchini Korea na ni mask ambayo ina serum ya hali ya juu. Kilichoko humu ndani kuna serum ile yale majimaji, ni serum ambayo inajaza sana ngozi yako. Mimi hapa sijapaka poda yoyote, lakini ukiangalia ngozi yangu ina glow, inavutia. Nafanya facial. Ngozi yako lazima unafanya facial angalau hata mara moja kwa wiki. Kwa hiyo mimi nafanya facial kwa kutumia Charming Glow once a week. Thank you very much. Niko na mrembo, tutakwenda kuzungumza naye. Hujambo mama? Usilie. Mbona unaanza kutengeneza taswira ya kulia? Hii nini? Kadi ya nini?
Ya kliniki.
Okay, haya clinic. Tuna miezi mingapi sasa?
8.
Tuna miezi 8. Okay, sitaki kujua majina yako kwa sababu pia tutakuziba uso wako kwa sababu bado ni mdogo. Sawa. Huyu ni binti wa miaka 15, amepatwa na tatizo, atatuambia nini kilitokea, lakini pia ni binti ambaye amekulia kwenye mazingira magumu sana, na hii ni kutokana na mama yake mzazi alivyonihadithia, lakini kwa sababu tuko naye hapa, hebu atuhadithie yeye mwenyewe. Aha, una miaka 15, unatokea mkoa gani na ulifikafikaje Mwanza na nini kimetokea mpaka umekuwa na ujauzito lingali ukiwa mdogo?
Mimi nilikuwa mkoa ninaotokea natokea Tarime. Huko Tarime niliondoka kwa sababu ya shangazi. Tulikwazana na shangazi akanifukuza, akaniambia ondoka.
Wakati ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 13. Nikaondoka, nikaja huku kutafuta kazi.
Kazi za ndani.
Ndio. Nilipokuwa natafuta kazi za ndani, nikakutana na mdada kona ya Bwiru hapo. Yeye kazi yake ilikuwa ni ya kudanga, anajiuza. Ndo nikaenda kuishi naye, nikawa naishi naye, mshahara ukawa haupo. Akanipeleka kwao, mamake akasemaje, hapa mwanangu hana hela za kukupa, labda ukae na mimi, tuishi tu kama ndugu. Nikasema hapana, naenda kutafuta kazi sehemu nyingine. Ndo nikatafuta nikapata kwa mdada huyo Mwaya. Ndo nikawa naishi naye.
Alikuwa anakulipa shilingi ngapi?
Alikuwa ananipa 30,000 kwa mwezi. Nikakaa naye miezi miwili. Ilivyoisha ndo mdogo ndo akasemaje sasa hivi eti anipunguzie mshahara ananipa shilingi ngapi? 20,000. Na kazi ilikuwa ni nyingi. Ndo nikaongea na mdogo wake, mdogo wake akasema twende kuishi wote. Ndo nikaenda kuishi naye. Nilivyokuwa naishi naye, yapatikana kazi ya kwenda wapi? Geita. Ndo nikawa nimeenda huko Geita, nimefanya mwezi mmoja nikarudi.
Kwa nini ulifanya mwezi mmoja tu?
Nilifanya huko nilienda huko, baada ya kwenda huko nikawa nafanyaje, tuliongea 30,000 lakini akanifanyia 20,000. Ndo nikaamua kufanyaje, kurudi huku Mwanza.
Kwa hiyo ulivyorudi Mwanza ulirudi kwa nani?
Nikaendelea nirudi kwa huyo huyo.
Yule ambaye alikuambia uishi naye bila kulipa.
Ndio.
Ehe, ukawa unaishi pale sasa. Ehe, nini kaendelea?
Tukakaa tulivyokuwa tunaishi, ndo baadaye tukawa tunakosa hadi hela za, anasemaje mimi sina hela, ufanyeje, tafuta hela. Ndio huyo mkaka kanitongoza, mimi nikamkubalia.
Huyo mkaka yeye ni nani?
Ni Isaac.
No, yani huyu Isaac yeye ni nani kwa yule dada?
Hawana undugu.
Yeye Isaac mlikutana wapi?
Tulikutania hapo Nyamanoro,
Yeye alikuwa anafanya kazi wapi?
hapo mission.
Ameoa?
Ndio.
Ana watoto?
Hapana.
Aha, mlikutana wewe ukiwa mdogo bado, kwa sababu sasa hivi mimba yako ina miezi 8 na ndio kwanza unakaribia sasa kumaliza miaka 15. Miezi ulipata mimba ukiwa na miaka 14. Na huyu kijana yeye ana miaka mingapi?
Alisema na miaka 22.
Ana miaka 22.
Ndio.
Anafanya kazi gani?
Anatengeneza masofa na vitanda.
Na ulipomwambia kwamba una ujauzito wake?
Alikubali.
Ikawaje? Kwa sababu yule aliyetupigia simu kwamba wewe una shida, umelala barabarani, unalia, umefukuzwa, ilikuwaje?
Yaani iko hivi, baada ya mkaka kumwambia kwamba na mimba alikubali. Baada akapita siku nikamwomba basi naomba hela niwe nafanyaje na mimi natumia. Akawa siku nyingine analeta mara 2000 mara buku. Saa zingine haleti kabisa. Ndio nikamwambiaje naomba basi na wewe niende kwetu. Baada ya kunipa nauli nikasemaje ngoja nikae na huyu mdada nifanyeje nifungue biashara hata nikienda kwetu niwe na hela za kufanyeje za kutoa hata hospitalini.
Alikupa shilingi ngapi?
Alinipa 15,000. Baada ya kunipa 15,000 ndo nikaanza kuuza viazi na miogo.
Iliyopikwa
Na kaanga. Nikaona vimenikata nikahamia kwenye kuku. Nikawa nafuata kuku nakuja na kaanga.
kuku, yani unanunua kuku mzima? Inakuwaje?
Nanunua miguu ya kuku, shingo ndo nakaanga nauza.
Yani unaenda ile miguu ya kuku inauzwa?
Ndio.
Kwa ulikuwa unanunuaje?
Nilikuwa nanunua 3,500, vingine 4,000. Naenda na kaanga. Nikisha kaanga, saa zingine vinanikatamu lakini naendelea hivyo hivyo. Kuna siku sasa nilikuwa nimekaanga vinini vipapatio. Nikaambiaje huyo mdada ambaye nakaa naye mama mdogo nikaniuzie hivi vitu. Mimi niko nyumbani bado na kazi. Akakubali. Baada ya kukubali akaenda kule akaenda kukopesha. Baada ya kukopesha hapo sijaigi tena kuuza.
Kwa hiyo mtaji ulikatika.
Ndio.
Okay, kabla hatujakwenda kwa nini ulikuwa unatangatanga barabarani, wewe mamako yuko wapi na babako yuko wapi na maisha yenu kule yakoje?
Yaani mimi mamangu kipindi amenizaa ninavyosimuliwa na bibi, alinitelekeza nikiwa mdogo sijafikisha hata mwezi. Alivyonitelekeza akaenda kwa bibi kizaa baba.
Alikutelekeza wapi? Bibi mzaa nani? Na baba yupo?
Baba kiukweli mimi sijui, simjui, naambiwa yupo migodini huko. Lakini hata sura simjui. Alivyonitelekeza hapo kwa bibi, nikakaa nikakaa. Nikafikisha kama miaka mingapi? Kama vile 10. Mama akaja akanichukua. Baada ya kunichukua tukaenda tukakaa naye kule. Hatujamaliza hata miezi mingapi, hata miezi miwili haijaisha. Akanichukua akaenda kunitelekeza Musoma kwenye stendi. Akaniambia zunguka hapo nyuma kwa bibi yako, ukifika uende uulizie ni kwa bibi yako, wakikuona watakujua. Ndio nikaondoka nikaenda hapo hapo. Baada ya kwenda naambiwa hapa sifahamiki. Nikarudi. Baada ya kurudi namkuta mama hayupo pale stendi ambapo tulikuwa tumesimama naye. Ndio nikakaa hapo. Nikakaa mpaka jioni, kuna mama akapita. Akasemaje, wewe mtoto unamsubiri nani? Nikamwambia mama yangu amenielekeza kwa bibi, nimeenda lakini kwa bibi nimepakoswa. Ndio yule mdada akanichukua akanipeleka kituoni. Baada ya kunipeleka kituoni, ndio.
Kituo cha polisi.
Baada ya kunipeleka kituoni akaenda akaniandikisha pale. Nikamaliza nikachukuliwa, nikaenda kuishi naye. Ndio baadaye mama akaja akanichukua. Mama alipokuja kunichukua ndo tukaenda kukaa naye Bunda. Tumekaa naye Bunda, akanipeleka Memkwa. Nikasoma.
Kipindi hicho. Kwa hiyo wewe hukuwa umeanza shule?
Nilikuwa bado.
Mama ndo akakupeleka Memkwa.
Alivyonipeleka hapo Memkwa nikasoma. Nilivyokuwa nasoma mama siku moja akanitimuaga nyumbani. Mpaka kuna mdada mpelelezi wa huko Bunda. Ndo akasemaje, huyu ni mwanao, inabidi ufanyeje, usimwache atangetange kwenye mazingira kama haya usiku. Akasemaje, mimi sina mtoto wa kike mkubwa. Niliye naye ni mdogo mmoja tu huyo, ambaye ndo mdogo.
Nyie mko wangapi?
Tuko wa kike tuko wanne, wa kiume mmoja, wa kike watatu.
Baba yenu ni mmoja?
Hapana.
Kila mtu ana babake.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo baadaye ulivyo sasa, baada ya kuongea na huyu kijana akakupatia 15,000, ukaenda ukauza kuku, ukauza miogo, viazi, mtaji ukakatika. Then nini kiliendelea?
Baada ya mtaji kukatika, nikawa namfuata yule mdada ambaye nilikuwa naishi naye, naambia mama mdogo, nimefuata vitu vya kwenda kufanyaje kupika nyumbani.
Yule wa kwanza, yule ambaye alikuwa anakulipa 30,000, huyu ambaye ulikuwa naye sasa,
Hamna. Nilikuwa namuita mama mdogo.
kwa sababu ni mdogo wake na yule ulikuwa naye mara kwanza.
Ndio. Nikiwa nimeomba hela ya kwenda kupika, anafanyaje? Anasema sina hela.
Yeye anafanya kazi gani?
Anauza nyanya.
Viungo hivi vya mboga ndo anavyouza. Nikimwomba anasema hana hela. Mimi kwenye hela ambayo unakuta nimebakiza hiyo ndogo ndo naenda nafanyaje, natoa hapo naenda nakula hotelini. Wenyewe wanafanyaje, kuna rafiki yake huko chini huko ambako alikuwa anafanyia kazi. Kulikuwa kuna rafiki yake Mchaga, ndio alikuwa ndio anafanyaje, wanachanga wanapika wote wanakula.
Wanapikia wapi?
Wanapikia kwa huyo mdada Mchaga.
Alafu wewe huku anakuacha unalala njaa?
Nashinda na njaa ndio. Anasema hana hela.
Na kipindi hicho tayari ulikuwa na mimba.
Ndio.
Na yule kijana ambaye alikupa ujauzito, kwa nini haukuwa hata na namba zake za simu?
Nilikuwa nazo zilikuwa kwenye simu ya mama mdogo.
Ikawaje sasa mpaka ukaanza kutangatanga barabarani usiku wa manane?
Huyo kijana baadaye alikuja kuongea na mama mdogo, alisema hivi tu kwamba eti mimba sio yake.
Akakukana tena?
Alikataa, mara kwanza alikubali. Mbeleni hapo ndo akaja akakataa, akasema mimba sio ya kwake. Kama ni nauli nilishampa. Aende kwao. Hata kipindi nawaambia nisindikize kliniki niende nikafanye nikaanze kliniki, alikataa. Akasema we nenda.
Wewe ulisoma mpaka darasa la ngapi? Usilie.
Mimi nimeishia darasa la 5.
Mtazamaji, kama ulivyomsikia, huyu ni binti wa miaka 15 na kama anavyotuhadithia ana ujauzito ambao umemtesa, amepitia changamoto nyingi tangia amezaliwa mpaka leo bado anaendelea kupitia changamoto. Na anakwambia ujauzito aliupata kutokana na shida, kwa sababu alikuwa analala njaa, anashinda njaa. Kwa hiyo akaona akienda akaongea na ule kijana atamsaidia, na ndipo alipopata ujauzito. Tulipewa binti huyu na kaka ambaye anafanya kazi hapa pa Mwanza. Nilimfahamu kupitia hizi social network, lakini yuko anafanya kazi Bonasela hapa Mwanza, na ni kaka ambaye amekuwa akifurahia sana kazi ambazo tunafanya Nitetee Foundation. Kwa hiyo akawa tayari ana namba yangu ya simu. Kwa hiyo alitoka kazini usiku kwa sababu anafanya kazi ni Bonasela, ni sehemu ambayo iko Mwanza, ni sehemu ya starehe, kwa hiyo wanafunga kazi usiku sana. Kwa hiyo wakati anarudi ndo akakutana na huyu binti barabarani akiwa amebeba mfuko wake analia. Ndipo aliponipigia simu, kanitafuta, nikamwambia mpeleke polisi. Kwa hiyo alivyoenda polisi, bahati mbaya alienda kituo kidogo wakawa wamefunga, lakini huyu msichana akawa analia sana. Basi nikamwambia hakuna neno, mlete nimpe chakula alafu nitampeleka mimi mwenyewe polisi. Kwa hiyo tumemhudumia, tumempeleka polisi na wameomba tuendelee kumsaidia kwa sababu hapa alipo hakuna msaada wote alionao, na msaada mkubwa sana labda kumrudisha kwao. Lakini tutamrudishaje kwao lingali aliyempa ujauzito yuko Mwanza, anatakiwa amhudumie. Kwa hiyo tumefanya jitihada za kumtafuta kijana ambaye ndo aliyempa ujauzito, lakini bahati mbaya tumefika kazini kwake hatukumkuta. Na tumejaribu kumfuatilia pia yule dada ambaye alikuwa anakaa naye aliyemfukuza. Hebu kwanza niambie, ilikuwaje wakakufukuza?
Yaani ni baada ya alikuwa anashauriwa na watu kwamba eti huyu kwao hupajui, unavyoishi naye hivi akijifungua akapata tatizo, si wewe ndio utakamatwa. Kila akienda huko chini anashauriwa na watu, na dada yake mwenyewe anamshauri. Ndo akafanyaje siku hiyo akaja wakamuulizaje kosa lake nini, akasema eti nimechoma pazia.
Wewe ulichoma pazia kweli?
Hapana. Ndo akaniambia yaani mimi ninachoomba Lucy, tumekutana kimjini mjini, chukua vilivyo vyako uende kwenu.
Wakati anakwambia uchukue vilivyo vyako uende kwenu, alikupa nauli?
Hakunipa chochote. Alisema nichukue nguo nisiache hata moja. Ndo nikakusanya nguo zangu. Ndo akasema nikamwambia mama mdogo nisubirie basi hata kesho au baadaye nitafute sehemu ya kwenda, ndo nitakuja kuchukua. Akakataa kata kata, ndo nikachukua vitu mbele ya majirani.
Kwa hiyo ulivyochukua vile vitu, majirani wakakuona unaondoka na huku unalia na yule hajakupatia chochote, walikuangalia mpaka ukatokomea kabisa kwenye giza.
Ndio. Walikuwa wamesimama mlangoni wananiangalia.
Yule kaka aliyekukuta barabarani ukiwa unalia na akatupigia simu, yeye ulikuwa unamfahamu?
Ndio, ni jirani yetu.
Ni jirani ya pale ulipokuwa unaishi.
Ndio.
Mtazamaji, inaumiza sana. Namba za simu za yule dada unazo? Ambaye ulikuwa unakaa naye?
Tumejaribu kumtafuta huyu dada pia hatukumpata, lakini yote kwa yote umekaa naye miezi mingapi
Nimekaa naye wanne, watano, nikaja kukaa naye tena kuanzia wa saba.
mpaka sasa hivi?
Ndio.
Na ulikuwa unamsaidia kazi za ndani?
Ndio.
18. Tutampigia tumsikie kwa nini alimfanyia msichana mwenzie. Yeye ni mdogo kama wewe ni mkubwa?
Ni mkubwa na watoto wanne.
Ana watoto wanne alafu anakufanyia hivyo wewe?
Ndio.
Lakini pia tuko katika jitihada za kumtafuta Isaac tumepata namba yake.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Mtumiaji wa simu unayempigia anaongea na simu nyingine. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The subscriber you're calling is on another call. Please try again.
Okay, mtazamaji, tutaendelea kuwatafuta, lakini binti tutaendelea kuwa naye angalau basi tuwasiliane na kwao. Wewe kwenu unapakumbuka?
Ndio.
Ikiwezekana tumpe nauli arudi kijijini, lakini tutajitahidi kuendelea kumfuatilia. Ukweli maisha magumu yanaumiza, lakini huyu aliyekaa na huyu binti na akamfukuza usiku wa manane hakufanya vizuri. Lakini pia huyu kijana ambaye alimpatia ujauzito, binti ni mdogo sana, bado ana kosa la kujibu. Tutaendelea kumfuatilia na tutarudi kwenu kuwajuza kile kinachoendelea. Ulikuwa nami Dr. Flora Lauwo, sina la ziada, naendelea kutakia kila la heri 2022. Tuendelee kusukuma gurudumu la maisha, tuendelee kufanya kazi ya jamii. Shukrani nyingi, nyuma ya kamera akiwemo Johnson.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.